Utoaji wa stika kwenye magari yanayokaguliwa na askari wa usalama barabarani utakuwa tofauti na ilivyozoeleka miaka ya nyuma kwa kuwa kila eneo sasa litapewa stika maalum. Kaimu kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Pwani, Edward Gontako, amesema kila wilaya itapatiwa stika zenye namba maalum kwa ajili ya wilaya husika, na utaratibu huo utaweza kubaini gari limekaguliwa wilaya gani na kujua pia mapato yake halisi kwa kila eneo. Amesema askari wa usalama barabarani watakaokiuka utaratibu huo atashughulikiwa.
DTO wote wilaya zote kuhakikisha kwamba stika hizi tunazitoa kwa serial number. Serial number hizi zitatusaidia sisi kuona kwamba serial number hii imekwenda wilaya gani, ili pindi ikichaguliwa gari hilo tukalikagua, tutafanya zile kushtukiza hapa RPC. Tukigundua kwamba gari hilo stika hii imetolewa na VECO kwenye wilaya husika, afande RPC ameelekeza atamchukulia hatua DTO pamoja na VECO inspector. RPC ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Pwani unakuwa mji salama.
Kaimu kamanda huyo wa usalama barabarani mkoani Pwani ameyasema hayo Oktoba 21 wakati wa uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mkoani Pwani, ambapo magari zaidi ya 100 yakiwemo ya wanafunzi, mabasi ya abiria na binafsi yamekaguliwa na kwamba mengi yana changamoto ya mikanda kuwa mibovu.
Gari likiyumba utarushwa kutoka ndani ya gari kurushwa nje. Tunayo kesi study ya basi la Ajis likitokea Dar es Salaam, alikitokea Tanga kuelekea Dar es Salaam, maeneo ya Mandela pale. Abiria 6 walikufa pale pale, kisa tu walikuwa hawajafunga mikanda. Abiria wenzao ambao walikuwa wamefunga mikanda walitoka salama. Kwa abiria, mkanda ni msaada kwako. Fungua mkanda huo pindi tu dereva au kondakta anatangaza sasa tunachimba dawa. Warudishie nauli zao. Ina hiyo siti iende kavu hivyo mpaka inafika Arusha. Rudishia nauli zote. Abiria, nyosha mkono juu kama mkanda hakuna. Siti ambayo haina mkanda tafadhali nyosha mkono usione aibu.
Awali akizindua wiki hiyo, kamanda wa polisi Pwani Jonathan Shana amesema matukio ya ajali mkoani humo yamepungua kutoka 112 kwa kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka jana na kufikia 31 katika kipindi kama hicho mwaka huu. Hiyo ni sawa na kushuka kwa asilimia 72.2.
Dhamira ya wiki hii ni kuhakikisha kwamba magari yanayowabeba yote ni mazima. Ni hatari sana ukipanda gari ambalo ni bovu, linaweza likapata ajali na linaweza lisikufikishe pale unapoenda. Lakini pia katika wiki hii tunatoa elimu kwa abiria. Tunawaomba kabisa abiria wote mnaosafiri au mnaotumia vyombo vya moto, pale mnapoona kwamba gari mnalotumia ni bovu, toeni taarifa. Pale mnapoona dereva anakwenda kwa mwendo usio makini, usiojali maisha yenu, toeni taarifa. Pale ambapo tumekwenda zaidi sasa kwenye customer care, pale ambapo wamiliki wa magari au madereva wanatoa lugha zisizo njema, zisizo nzuri, toeni taarifa. Sasa hivi katika mkoa wetu tumejipanga, kila baada ya hatua ambazo sio nyingi, matrafiki wetu wapo. Lakini pia hata kama unaona dereva huyo huweza ametumia kinywaji ambacho kinamlewesha kutokana na vitendo vyake na mwendo wako, toa taarifa.